Kwa kuthibitisha tunachofanya ndo njia pekee itaifanya jamii husika iweze kuamini kuwa suluhisho lipo kwa TR Msigwa, suluhisho lipo kwenye 4A9 na 4A5. Na kama unatafuta suluhisho, ni lazima utumie utaratibu huu wote ambao mimi nimekuelekeza. Nina hakika utapata tija kwenye moyo, nina hakika utapata tija kwenye VVU, nina hakika utapata tija kwenye kansa, nina hakika utapata tija kwenye changamoto nyingi zinazokabili katika safari yako ya afya na ukabaki salama pasipo mashaka yoyote yale. Nimalize mazungumzo yangu kwa sababu tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni wito wangu kwa watu wenye matatizo ya kansa, sukari, HIV na kadhalika. Kuna watu hawanaamini kuwa vitu hivi havina suluhisho. Hatuwezi kukataa kwa sababu kila mtu Mungu kampa uelewa wake. Ukitembelea YouTube yetu utaona inawezekana kwa ushahidi mwingi tunaopeleka kila siku kwenye YouTube hiyo. Lakini utaweza kutembelea kwenye website yetu inayotambulika kwa jina la www.trmsigwatv.com. Bado tuna changamoto ya kuweza kuweka vitu vingi, lakini naamini kila kukicha tutaendelea kuweka vitu tofauti tofauti ambavyo vitawafanya watu wasome na waelewe mwelekeo uko wapi. Tumekwenda sasa awamu muhimu ya kliniki yetu inayotambulika kwa jina la 4A9 Africa Trust. Tembelea kliniki hii kwenye changamoto nyingi na utapata suluhisho. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuyasema yote haya wakati huu wa magharibi na kwenda magharibi jioni. Niseme maneno machache ya mwisho. Ninaamini baada ya kutoa msaada wetu kwenye changamoto zinazowakabili binadamu wenzetu, changamoto ya kwanza ikiwepo VVU, sukari, kansa na kadhalika, naamini